Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends. Bana, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata zile update zote ambazo zimeenda shule, update ambazo hauwezi kuzipata sehemu yoyote ile, bali hapa hapa kwa Dar Live Trends. Bana, mastaa wamekuwa wakifanya ndoa za siri siri sana. Na hii imekuwa ni kama vile tabia kwa mastaa wengi sana wa Bongo, kwa sababu tunaona kabisa kama vile kuna kindoa ambacho kimefanywa kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, na watu wengi wakijiuliza maswali mengi sana kwamba kitu hiki hapa hivi inawezekana vipi wakati watu hawa hapa wanaonekana wakiwa katika ugomvi mkubwa sana. Kwa hiyo imekuwa kwa vipi mpaka eti watu waanze kusema kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch wako katika kufunga ndoa ya siri. Bana, tuliona ndoa za siri zimeweza kutokea kwa watu tofauti tofauti sana. Hata Esma Platnumz tuliona kabisa wakati ule iliweza kufanyika ndoa ya siri na watu wakashauti na kitu kile pale kikajulikana, na hivyo basi ikabidi waje tena kwa mara ya pili waweze kufunga ndoa nyingine. So imekuwa kama desturi, imekuwa kama mila kwa mastaa wengi kufanya ndoa za siri. Lakini watu wengi wakijiuliza, Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, watu hawa hapa wanaonekana kabisa hawako sawa. Sasa inakuweje watu hawa waweze kufunga ndoa? Basi hilo ndio swali ama ndio mtego ambao watu wengi wanashindwa sana kuufumbua, kwamba watu hawa wamekuwa na bifu, watu hawa wamekuwa hapo katika maelewano, watu hawa wameachana. Inakuweje tena Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch waweze kufunga ndoa hali ya kuwa watu hawa tunajua kabisa hawapo sawa? So kitu hiki hapa kimekuwa kikubwa sana, lakini bwana, lisemwalo always lipo, na kama halipo basi linakuja. Basi sisi tuendelee kusubiri, lakini tuone pia ni kwa nini watu wengi wamekuwa wakisema hivi kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch wamekuwa wakitaka kufunga ndoa ya siri. Bana, kitu hiko hapo kimekuwa ni furaha kwa mashabiki wa Diamond Platnumz, kwa sababu mashabiki wa Diamond Platnumz wanaonekana kumkubali sana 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 Tanasha Donna Oketch, na wakiamini Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao ni sahihi sana kwa Diamond Platnumz, na ndio maana kitu hiko hapo kimeendelea kuwa kikubwa, lakini pia watu wengi wamekuwa wakifurahia sana ule ukaribu wa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu wameonekana kama vile hawapo sawa, lakini pia inaonekana kabisa kuna kitu ambacho kipo yao kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. So kitu hiko hapo kitaweza kuwafikisha mbali sana, kwa sababu siku zote tunajua bwana, watu wawili ambao wanagombana sana, lakini at the end of the day mara nyingi hujaga kupatana wakati ambao nyie hamjaweza kutegemea. So kitu hiko hapo ni kikubwa sana kwa upande wa Diamond Platnumz. Bwana, watu wengi walikuwa wakijiuliza kwamba kwani kitu gani ambacho kilipelekea mpaka Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wakashindwa kufikia yale makubaliano, wakashindwa kuelewa kwa nini walifikia mwisho katika mapenzi yao, hali ya kuwa watu hawa hapa walionekana kila mmoja kumpenda mwenzake kwa dhati kabisa, kila mmoja alionekana kunufaika na penzi la mwenzake. Lakini inasemekana kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya baby mama wa Diamond Platnumz ambaye yeye ndio ambaye alikuja moja kwa moja katika moyo wake kumpenda Diamond Platnumz bila kuangalia pesa, bila kuangalia nini, bila kujali chochote ama ukubwa wa Diamond Platnumz. Lakini kwa sababu Diamond Platnumz tunamjuaga kabisa huwa anapenda sana kucheza na hisia za wanawake, basi alijikuta tu kwamba yeye kama yeye akimtesa Tanasha Donna Oketch na kumwachia Tanasha Donna Oketch akaenda katika mikono yake. Lakini watu wengi wanaamini kabisa Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakijuta sana kutokana na kumwacha Tanasha Donna Oketch, kwa sababu watu wengi waliamini kabisa Tanasha Donna Oketch angeweza kumletea familia bora sana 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 Diamond Platnumz, lakini kutokana tu kwamba yeye kama yeye amekuwa mtu ambaye hasikilizi nini kitu watu wanasema ama kitu gani watu wanapenda kutoka kwa Tanasha Donna Oketch, amekuwa akimtesa Tanasha Donna Oketch na mpaka kufikia hatua Tanasha Donna Oketch akaweza kupeperuka. Sasa hii ya kusema kwamba Diamond Platnumz atakuja kumuoa au ama yuwapo hatiani kuweza kufunga ndoa ya siri kwa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, bana, kuna percentage kubwa kwamba hii kitu inawezekana ikawa sio kweli, kwa sababu tunajua ni jinsi gani wawili hawa sasa hivi wana uhasama Kwanza ukianzia katika music, unaona kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za kweli wamekuwa akishutumiwa Diamond Platnumz kwamba amemleta Zuchu ili mradi tu amwangamize Tanasha Donna Oketch. So kitu hiko hapo kinakuwa ni moja kati ya factors ambazo kusema za ukweli kwa Tanasha Donna Oketch imekuwa kwake ngumu sana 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 kuweza kufika pale ambapo yeye ataweza kufika. So kitu hiko hapo kinazidi kuwa kigumu sana kwa upande wa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu tunajua Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana lakini pia Tanasha Donna Oketch amekuwa akipata support kubwa sana, lakini watu wakionekana kama vile wanamzingua, watu wakionekana kama vile hawahitaji uwepo wa Tanasha Donna Oketch kwa sababu ya WCB, kwa sababu WCB ni kama vile wanamwengekea vizingiti vikubwa sana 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 Tanasha Donna Oketch kuweza kufika ile sehemu ambayo yeye anahitaji kufika, lakini Tanasha Donna Oketch ameonekana kuto kukubali wala kuto kukata tamaa kutokana na vizuizi ambavyo amekuwa akiwekewa na WCB. Lakini watu wengi wakiamini kabisa kama tu WCB wanaweza kumwekea vikwazo vikubwa sana Tanasha Donna Oketch kuweza kutoboa jambo lake la music, je, kweli Diamond Platnumz ataweza kweli kwenda kumuoa ama kuweza kwenda kufanya ndoa ya siri kwa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz? Kitu hicho hapo ndio maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza na akileta ukinzani mkubwa, na wakisema kabisa kitu hiki hapa kinawezekana kabisa kisiweze kuhappen kwa sababu ya vile vitu ambavyo vinaonekana vya nje nje kabisa ambavyo kila mmoja anaviona na kila mmoja amekuwa na wasiwasi navyo kutokana na vitu vile pale vinavyotokea. So Tanasha Donna Oketch ni lazima awe makini sana, na kama linaweza kutokea basi mashabiki zake lazima awaambie na wamshauri kitu kizuri sana, kwa sababu mashabiki wa Tanasha Donna Oketch wamekuwa wakilia na Tanasha Donna Oketch wakati wa huzuni, wakati wa furaha wamekuwa wakiwa na Tanasha Donna Oketch na kumfanya Tanasha Donna Oketch aweze kuwa strong enough kwa sababu ya wafuasi wakubwa ambao amekuwa nao. Ana 2.6 million followers on Instagram, lakini zaidi ya watu 200,000 na katika YouTube. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho amekuwa akikifanya sana Tanasha Donna Oketch, na ni kitu ambacho kusema za kweli ni kitu cha kuigwa, lakini pia ni kitu cha kuzingatiwa sana na kitu ambacho kinamgeia kusema za kweli credit kubwa sana Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kitu kama hicho hapo wasingeweza kufanya watu ambao ni wengi, bali ni watu ambao wanajielewa katika tasnia hiyo hapo. So mtazamaji wangu, hapo ni kitu kikubwa sana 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 ambacho watu wengi wasingeweza kuamini, lakini ndio hivyo hapo imetokea. Je, una maoni gani? Hivi una imani kama kweli Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wataweza kufunga ndoa au hataweza kufunga ndoa? Basi hapo hilo hapo nakuachia wewe hapo, unaweza kuweka comment yako ama kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutap on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.